27 hatuelezani mambo ya sera. Hata sisi vile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term, one term, one term.
Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka ndani ya chama cha ODM. Tunapozungumza sasa hivi, kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameitisha mkutano wa dharura akiwa na wanachama wa ODM kutoka kule jijini Nairobi. Kwani ni jambo gani hili ambalo limemshinikiza Raila Amolo Odinga kuitisha mkutano wa dharura? Watazamaji, nawaomba muweze kuandamana nami hadi tamati kwa sababu nitakuwa nawaelezea kwa kiundani ni mambo gani ambayo yameanza kutokea sasa hivi ndani ya broad based government na hasa ndani ya ODM. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijaendelea kukufahamisha zaidi, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, Raila Amolo Odinga ndio anaonekana kama mwokozi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa kweli kutengenezwa kwa broad based government kumeleta manufaa mengi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa hivi watazamaji wangu, tunapozungumza, wawakilishi wa wadi kutoka kule jijini Nairobi ama ma MCAs wameanza kupanga njama vile ambavyo watamuimpeach gavana wa jijini Nairobi Mheshimiwa Johnson Sakaja. Na hili kuzuia hii impeachment, sasa Raila Amolo Odinga ameamua kuingilia kati. Ameamua kufanya mkutano na wawakilishi wa wadi kutoka kwenye upande wa ODM. Anataka kuwaonya kuhusiana na impeachment ya Johnson Sakaja, kwa sababu unajua kule jijini Nairobi, watazamaji wangu, wanachama wa ODM, wawakilishi wa wadi kutoka kwenye upande wa ODM ni wengi, na kwa hivyo endapo hawato support hii impeachment motion dhidi ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, inamaanisha kwamba Johnson Sakaja hatong'atuliwa katika ile nafasi yake. Hivi majuzi tuliona vile ambavyo ni wawakilishi wa wadi kutoka kwenye upande wa ODM ndio walikuwa wanaongoza hii impeachment motion dhidi ya gavana Johnson Sakaja. Na sasa Raila Amolo Odinga, kama vile ambavyo nimewaelezea sasa hivi, anafanya mkutano na hao wawakilishi wa wadi, anataka kuwabembeleza, anataka kuwaonya wajitenge na hii impeachment motion dhidi ya gavana wa Nairobi Mheshimiwa Johnson Sakaja. Lakini sasa watazamaji wangu, hatujui kama kweli baba Raila Amolo Odinga atamkomboa Johnson Sakaja, kwa sababu wabunge ama wawakilishi wa wadi kutoka kule jijini Nairobi wameamua enough is enough. Hawatoendelea kuongozwa na Johnson Sakaja kwa sababu ameshindwa kutekeleza kazi zake vile ambavyo inafaa. Amekuwa akidaiwa ya kwamba amekuwa akijihusisha na visa vya ufisadi, anapora pesa, anapora mali ya wananchi, hafanyi maendeleo kule jijini Nairobi. Na kwa hivyo mambo kama haya ndiyo yamewashinikiza hawa wawakilishi wa wadi waamue kumimpeach huyu gavana Johnson Sakaja. Hivi karibuni watakuwa wanakaa chini pale kwenye bunge la kaunti ili wazungumzie vile ambavyo watapiga kura na hatimaye wamuondoe huyu gavana Johnson Sakaja kwa kumfikisha kwenye bunge la seneti. Tayari hawa wawakilishi wa wadi, watazamaji wangu, wametia saini kukubali impeachment ya gavana wa jijini Nairobi Mheshimiwa Johnson Sakaja. Hii ina maana ya kwamba watazamaji wangu, wawakilishi wa wadi kutoka kwenye upande wa UDA na wawakilishi wa wadi kutoka kwenye upande wa ODM wameungana kupinga uongozi wa Johnson Sakaja kule jijini Nairobi. Na sasa hatujui hatima ya gavana Johnson Sakaja kwa sababu chuma chake sasa hivi kimotoni. Sijui ni kiongozi gani ambaye atakuja kumkomboa Johnson Sakaja kutokana na hawa wawakilishi wa wadi. Hata wananchi wenyewe wanaona kweli Johnson Sakaja ameshindwa na kazi vile ambavyo inafaa, haongozi kwa njia ambayo inafaa, kama vile ambavyo wananchi walikuwa wanatarajia kwamba gavana Johnson Sakaja angekuja kuleta mabadiliko pale jijini Nairobi. Kimya chake, watazamaji wangu, kuhusiana na maendeleo pale jijini Nairobi ni ishara kabisa yeye ameshindwa kuwafanyia wananchi kazi vile ambavyo inafaa. Na sasa hawa wawakilishi wa wadi, watazamaji wangu, ndio wanafanya kazi ya oversight kwa hawa magavana, sio huyu Johnson Sakaja peke yake, watazamaji wangu. Hivi majuzi, wiki iliyopita, tuliona pia gavana wa Kericho County Eric Mutai pia naye aliponea impeachment baada ya kufanyiwa impeachment kule Kericho County na hatimaye Kufikishwa kwenye bunge la Seneti ambapo aliweza kuokolewa kwa mara ya pili. Lakini kwa Gavana Johnson Sakaja, watazamaji wangu, hii ndio mara yake ya kwanza sasa kuanza kupangiwa impeachment. Na watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimewaelezea, Raila Amolo Odinga ameamua kuingilia kati kuhusiana na hii impeachment ya Johnson Sakaja ili aweze kumkomboa asije akang'atuliwa uongozini. Habari ambazo tumekuwa tukizipata pia ni kwamba Raila Amolo Odinga pamoja na Johnson Sakaja wamekuwa wakifanya mikutano ili waweze kupanga vile ambavyo watajiondoa kwenye hii impeachment motion ambayo imeanza kupangwa na hawa wawakilishi wa wadi. Watazamaji, kuna ujumbe ambao ningependa kuwasomea kuhusiana na mkutano wa siku ya leo, mkutano ambao umefanyika kule jijini Nairobi. ODM imewaalika wawakilishi wodi kutoka kule jijini Nairobi ili waweze kuzungumzia kuhusiana na hii impeachment motion dhidi ya gavana wa jijini Nairobi Johnson Sakaja. ODM MCAs summoned. Good morning, honorable members. You are hereby invited by party leader His Excellency Raila Amolo Odinga for a consultative meeting at Jaramogi Oginga Odinga Foundation today, 2nd September 2025, as from 10 a.m. Sasa hivi tunapozungumza, watazamaji wangu, huu mkutano unaendelea na madhumuni ya huu mkutano, watazamaji wangu, Wakenya wengi wanajua ni kuhusiana na impeachment ya huyu gavana wa jijini Nairobi Johnson Sakaja, kwa sababu hapo mbeleni mbona Raila Amolo Odinga hakuwa amefanya mkutano wa dharura na hao wawakilishi wa wadi, kumaanisha kwamba ni hii impeachment motion ndio inazungumziwa sasa hivi kule kwenye ule mkutano wa ODM. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa wawakilishi wa wadi kutoka kule jijini Nairobi wakiendelea kujiandaa vile ambavyo watakuwa wanamng'atua Gavana Johnson Sakaja, na ni mambo gani ambayo yamewalazimisha wao kutable impeachment motion dhidi ya Gavana Johnson Sakaja. Kabla sijawekea hii video, watazamaji wangu, ningependa kuwaomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika pa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Members of the press, I think what has been happening in Nairobi is that we have ignored the problem in Nairobi, and we have found that the fish has rotten from the head. We have tried to highlight this. He has looked for excuses why he's not doing it. Mara he is busy, Mara he cannot receive calls, Mara he cannot do this. And I think it's only fair that we demand that garbage are all collected, that all the Nairobi infrastructure is taken care of, is rectified, and is clearly, we bring back the blame where it's supposed to be, which is with the governor of Nairobi, Arthur Johnson Sakaja. I think even if you go to the hospitals, you find a lot of functions are in a mess. If you go to the public health sector, where he's privatizing the functions of the county, he's privatizing the acts like vaccinations, things which are supposed to be performed by the Nairobi County. If you go there, even the people handling food in Nairobi here are now being vaccinated or given certificates by private health providers. I don't think that is fair to Nairobians. If you go to the businesses in Nairobi here, we don't say that the hawkers are not supposed to exist, but the hawkers are supposed to exist, but also the building owners.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyo sasa hivi kule jijini Nairobi ambapo Gavana Johnson Sakaja yupo taabani. Wawakilishi wa wadi wamechoka na uongozi wake, na sasa wiki ijayo ama wiki hii ndio watakuwa wanafika kule kwenye County Assembly ya jijini Nairobi wazungumzie vile ambavyo watakuwa wanamuondoa. Lakini kama vile ambavyo umeanza kuona watazamaji wangu, kuna viongozi ambao wameanza kujitokeza ili wamkomboe Gavana Johnson Sakaja kutokana na hii impeachment motion. Lakini unajua watazamaji wangu, hii impeachment motion itakuwa ni ngumu kwa sababu hao wawakilishi wa wadi, kumbuka, wako na evidence ya mambo ambayo yamekuwa yakifanywa na Gavana Johnson Sakaja, kama ni kupora mali za wananchi, ukosefu wa maendeleo, pesa za basari hazipatikani. So unaona sasa Raila Amolo Odinga kuingilia na kutaka kumtetea Johnson Sakaja itakuwa ni vigumu. Pale wakienda kwenye bunge la seneti itakuwa ni fact. Evidence ndio hii, Sakaja alifanya hili na akafanya lile. Lakini wacha tusubiri watazamaji wangu, ni yepi ambaye atakuwa anazungumziwa ndani ya huu mkutano wa ODM siku ya leo, kama wawakilishi wa wadi kutoka kwenye upande wa ODM watakubali kujiondoa ama kupinga impeachment motion dhidi ya Gavana Johnson Sakaja, ama wataendelea kujiunga na wawakilishi wa wadi wengine kumng'atua Gavana Johnson Sakaja kabla ya mwaka wa 2027. Nitakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yenu ni gani kuona vile ambavyo Raila Amolo Odinga sasa hivi ndio anaonekana kama mwokozi kwa viongozi ambao Wameshindwa kufanya kazi zao. Je, unaona Raila Amolo Odinga ako na uwezo wa kuzuia impeachment motion dhidi ya Gavana Johnson Sakaja? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.